ففي البخاري عن سهل بن سعد قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخندق، tulikuwa pamoja na Mtume salama katika lile handaki. Wahum yahfirun wa nahnu nanqulu at-turaba ala aktadina, nasema na masahaba walikuwa wakichimba na sisi twabeba mchanga kwenye mabega yetu tukiumwaga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah faghfir lilmuhajirin wal ansar. Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, akawaombea maghfira, na aliyewaombea dua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo hairejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أنس قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخندق فإذا المهاجرين والأنصار يحفرون في غداة باردة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale masiku alikuwa akichimba. Siku moja asubuhi alitoka akawakuta masahaba wachimba asubuhi, kulikuwa na baridi sana, na watu ambao washapata baridi Madina waelewa kuzungumzwa nini. Baridi kweli kweli, na baridi yaumiza. Falam yakun lahum abidun ya'maluna dhalika lahum, hawakuwa na watumwa eti wafanyia kazi, wafanya wenyewe. Falamma raa ma bihim min an-nasab wal-ju' Mtume sallama alipowaona walivyokuwa wachovu masahaba, wamechoka na njaa, walikuwa na njaa sana. Qala Allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah faghfir lil-ansari wal-muhajira. Akatoa huu beti. Masahaba hapo hapo walipomsikia Mtume sallama, qalu nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihadi ma baqina abada, sisi ndio tulimpa ahadi Muhammad kuwa tutapigana jihad fi sabilillah maadamu tuko hai. Kwa hivyo ikawa namna hii ndio awatia motisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu asema رأيته صلى الله عليه وسلم ينقل من تراب الخندق حتى وارى عني الغبار جلدة بطنه. Nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiwa abeba ule mchanga kutoka katika lile handaki atoa mpaka ngozi yake ikafunikwa na vumbi, namna alivyokuwa akifanya kazi Mtume sallam. Wakana kathiru sha'r, na Mtume sallam alikuwa na nywele nyingi katika mwili wake. Fasami'tuhu yartajizu bikalimati ibn Rawaha, kamsikia aleta rajz, yani mashairi yale ya kutia motisha katika kazi. Mtume sallam akileta mashairi kama yale ya kutia motisha katika kazi, katika jihad fi sabilillah. Leo watu watoa hoja na mashairi kama haya ya kuimba anashidi, wapi na wapi, watu wabeba michanga wakipiga na mashepe na nini. Wewe umeketi tu mahali sijui wapi kule, mama mama, mtu yaimba puzi tu, keti waimba na kulegeza sauti kama wanawake watu wengine. Sallallahu alaihi. Wallahi wa rabbi, najua wengine watasema sasa wewe watu si watu, wamekaa kama mabanati wale wanaoimba wale. Hizi ndio nyimbo ambazo utazifananisha na Mtume sallam na masahaba katika jihad fi sabilillah, kisha wasema huu ni katika Uislamu. Sikiliza wewe mtu anavyolegeza sauti yake. Wallahu musta'an, wallahu musta'an. Ningezungumza maneno makali yamezungumza Ibn Taymiyyah, nitaambiwa na matusi, lakini wacha nisimamie hapo. Lakini hii si hoja, si hoja wanaoitumia wale wasanii. Maana sasa si tena maduati wengine wamegeuka wasanii, mpaka mtu akifika mahali akitoa muhadhara yaja request si ya kusoma Qur'ani wala hadithi, yaja request shekhe tuimbie. Sikiza lugha hiyo, tuimbie ule wimbo gani ule, wasema hivi na hivi na hivi, kisha shekhe atengeza tengeza maiki, muonaje mimi nikae hapa nianze kuimba salama? Hakadha. Allahu musta'an.